Kuweka bajeti. Hapa bajeti unaweza ukaanzia hata shilingi 10,000, sawa? Shilingi 10,000 na ukapata watu vizuri tu. Unaweza ukaweka ukanunua coin za shilingi 10,000, sawa? Shilingi 10,000 kwa siku moja. Hapa unakiweka hapa kwa kikae day 1, siku moja. Hapa unanunua budget, unaweka kiasi ambacho unataka tangazo lako liende, labda 10,000. Sasa unavyoandika hizi, unavyochagua hapa na hapa, kumbuka sasa, sawa? Kama umechagua 10,000, utaona 10,000 inafikia, tangazo litafikia watu 97 mpaka 247, 243. Hawa watu kama ukiwashawishi vizuri wanaweza wakajiunga. Kwa hiyo ukiona hawatoshi unaweza ukaongeza budget, yani ukiona una pesa. Mimi na boostigi tangazo la 40,000. Kwa hiyo tukisema labda tu boost tangazo la 40,000, hapa nikiconfirm linafikia watu 300 mpaka watu 900. Ni wengi sana kwa siku moja. Kwa hiyo baada ya hapo ukiangalia huku chini kuna kitu coin, hizi zinaitwa coin, sawa? Kuna coin 1417. Kwa hiyo unachokifanya inabidi ununue hizo coin. Kwa hiyo inabidi wewe umeweka pesa tayari kwenye Visa card yako. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye Chrome, application ya Chrome ili uweze kununua coin. Kwa hiyo unagusa hapa, afu unakuja una search. Una search tu kwenye Chrome, unaandika get coin. Sawa, una search get coin, afu una search. Kwa ukisearch itakuleta sehemu kama hii. Sawa, unagusa hapa kwenye buy custom. Sasa ukishagusa buy custom itakuletea sehemu kama hizi. Unahakikisha account inayoonekana hapa iwe ni hiyo account ambayo ndo umeboostia tangazo. Usichanganye, hakikisha ili unavyoenda kununua coin ziende katika hiyo account. Kwa hiyo unakuja kama hapo unahakikisha account iliyopo ni yenyewe. Kama sio yenyewe una log out. Unagusa hapo, unagusa hapa kwenye secure payment, una log out, inakuletea account yako. Umeona? Lakini hakikisha inayoonekana hapa ni account yako. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo unagusa hapa kwenye buy for. Kwa ukigusa kwenye buy, labda tuseme kama hivi, italeta sehemu kama hii, add credit ni nini. Kwa hiyo hapa ndo utakuja kuweka taarifa za kadi yako. Sawa, utaweka taarifa za kadi yako, namba ya kadi. Jinsi ya kuangalia taarifa nitawaelekeza. Namba ya kadi hapa unaandika Visa, hapa unaandika namba za kadi zile. Mfano mimi namba zangu zipo hapa, nikiweka mna zinakaa hapo, ila siwezi kuweka. Kwa hiyo hapa unaweka namba ya kadi, hapa unaandika Visa kadi, hapa kuna vitu vya kuweka hapa, nitakuja niwaelekeze hapo mbeleni. Hapo unaweka, hapa unaweka. Kwa hiyo inaenda. Alafu unagusa kwenye pay now. Ukigusa pay now unakuwa umelipia tayari tangazo lako. Unakuwa umenunua coin. Kwa ukishanunua hizo coin unarudi tena hapa. Sawa? Unarudi hapa. Umeona, unarudi hapa. Unakuja unapahitaji, unakuja hapa tena. Baada ya kununua coin una balance tena hapa. Kama ni 40,000 unaiandika tena upya. Shwa shwa shwa. Alafu una confirm. Alafu baada ya hapo unagusa start au buy. Kama kuna start hapa chini au buy unagusa. Haya, baada ya hapo tangazo lako litakuwa limeenda. Kwa tangazo kama limeenda, utakuwa unakuja kwenye TikTok yako, sehemu kama hii ya TikTok. Umeona? Hapa kwenye inbox, hapa chini kuna sehemu imeandikwa inbox. Unagusa hapa kwenye inbox. Kwa tangazo lako kama limeenda, utaona kuna ki notification kinakuja, kitaarifa kama hichi hapa. Ukigusa hapo unaona wanakuambia the promotion you created was approved, yani kwamba limekubalika. Kama limegoma unaona wanakuambia was not delivered. Kwa kama was not delivered unabadilisha tangazo, unaweka lingine. Kama was approved basi unaliacha. Sasa unakuwa unakadiria muda. Baada ya kama masaa mawili au masaa moja au masaa matatu utakuja utaanza kuona hivi vitu, kitu kama hichi. Nifunze, au utaona kitu kimeandikwa message request. Umeona hapa kwenye message request ni wale watu ambao wameanza kukutafuta wanakuambia nifundishe. Umeona mimi wamenitafuta, sema leo nilikuwa busy kidogo kwa nikawa sijajibu. Hizi zote ni hela hizi. Kwa mtu akikujibu unakuja hapa Una accept, alafu unamtumia namba yako ya simu ya kumleta WhatsApp kama hivi shwap, unamtumia. Kwa hiyo hapa ni umakini tu, usiache watu muda mrefu sana, yaani watu wamekuja kutafuta hawakupati. Kwa kila baada ya sekunde kadhaa unakuwa unarudi hapa kwenye kuchungulia hapa kwenye inbox, kuchungulia kama hapa kwenye message request kama kuna watu ambao wamekutumia message. Watu wa TikTok wanahitaji mtu ambaye yani yupo sharp, yani wakija akituma nifundishe, asipokuona anaenda kujiunga kwa mtu mwingine, lakini akituma nifundishe, ukamtumia ujumbe wa kumleta WhatsApp anakuja kujiunga kwako. Kwa hiyo hivyo ndivyo watu wanapata.